Na kitu fulani, hata kuja kuleta yale maneno atakuelewa tu na mtakuwa kitu kimoja. Vipi? Ah, nimeenda bwana kwa mchungaji. Si katika mambo haya ya uchumba wetu haya. Nimeenda bwana kwa kweli, nimeenda mimi. Nimeenda sasa nikawa namuuliza kama nini na nini. Eti bwana mchungaji kabisa, kila siku tunasali wote kanisani, unaimba kwaya kama mimi, kwenye maombi tupo, lakini eti mchungaji bwana kasema kabisa wewe tu hujaokoka, humpendi Yesu bwana. Ah, wachungaji hawa bwana, wachungaji. Sasa kabinti kasa, Ya kijana sasa, wivu hao, wivu tu. Yaani wewe jinsi ulivyo mzuri kama malaika. Sasa anaona wivu. Sasa kwa hiyo kuna watu hawasikilizi wazazi wao wa kimwili, hata wazazi wa kiroho. Huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Lakini pia mtu asiyeokoka, mpagani, mtu asiyemcha Mungu, mtu mwenye maisha ya hovyo hovyo, asiyejiheshimu wala kutulia, mwenye itikadi tofauti na Ukristo, hana sifa za kuwa mchumba mzuri kwako, hana sifa zozote za kiroho, na huyo hawezi kukufaa, ila sana sana atakuangamiza. Jamani, sawa sawa. Kwa hiyo sasa mke mzuri ni yupi? Mume mzuri ni yupi? Ni yule tu atokaye kwa Bwana. Yaani andika kabisa, yule atokaye kwa Bwana. Yule atokaye kwa Bwana. Huyo atakuwa mtu mzuri kwako. Atokaye kwa Bwana. Sio atokaye kwa wanadamu. Kuna watu wengine wanachaguliwa wachumba wao na shosti wake. Wale wana fulani bwana. Bwana wale wana fulani. Bwana fulani atakufaa. Huku hata na wazo anaanza kukupandikizia kawazo. Kadozi, dozi, dozi, baadaye dozi inakolea. Mwishowe unalala usiku na muota. Kumbe ni lidozi tu limeshakolea, si lolote wala chochote, ila dozi. Baadaye kweli bwana, naona ni Mungu. Nimemwota hata usiku bwana. Nimemwota kabisa, yani tuko pale madhabahuni, mchungaji Shila anatuvalisha pete ya uchumba. Kwa naona ametoka kwa Bwana kabisa. Kumbe mwenyewe umekuwa ukimwazia, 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 ukimwazia. Sasa mawazo yale yanarudi tena usiku, yanakuja kwa namna ya ndoto. Alafu wewe unaona ni uthibitisho. Nimeona yani yule mkaka tena alivalia lile shati lake la drafti. Yani tuko pale madhabahuni, yani mchungaji Shila mwenyewe na suti yake ile ya blue blue. Tukavalishwa, alafu nikapiga na mgoti kabisa pale wakati ananivalisha ndoa. Ha? Wakati ananivalisha pete. Yani niliona kabisa, yani nilipofika pale mwenzako niliona tena siku ile bwana nilikuwa na gauni jipya. Sina sasa hivi, lakini gauni lile lilikuwa zuri la rangi ya zambarau. Kwa hiyo najua hata siku hiyo nitalipata tu hilo. Kwa hiyo nikaenda pale, yani ikawa ni tunavalishana pete. Alafu mimi jinsi nilivyo wa adabu na adabu nyingi na hasa mila za kwetu kule, yani nagoti mpaka chini kabisa hivi. Ila moyoni alikuwa amesimama kama mkuki wa Kimasai. Ndoto. Sasa maneno yote hayo, wewe unafikiri hutamota mtu usiku? Na mwingine tumeanza kumwazia mwazia fulani, fulani, akinioa fulani. Akinioa fulani jamani. Yaani fulani nampenda. Fulani, fulani. Usiku. Yaani kabinti fulani. Kwa kweli kanavyoimba nakapenda tu bure. Usiku ndoto. Ndoto ile I say, yani ni Bwana kabisa. Hii ni Bwana kabisa. Yani nimeota na ndoto, alafu watu walikuwa wanashangilia kweli kanisani nimeota. Wakati tunavishana pete letu la uchumba, alafu pete lilikuwa zuri kweli. Kumbe ni ndoto. Ndoto kwa sababu umekuwa kwa. Sasa wengi wamepata shida sana.
Kwa sababu wao wakiota wanasema hakika ni Mungu, wanashindwa tu kuapa kwa sababu tumezuia kuapa. Kule duniani unasikia wallahi wanakata na shingo hapo, naona. Lakini kumbe hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote. Kwa hiyo kuna mtu anajipa mwenyewe, kuna mtu anapewa na watu wengine na kadhalika na kadhalika. Lakini kimsingi ni kwamba mke mzuri ni yule atokaye kwa Bwana. Biblia inasema nyumba na mali, Mithali 19:14, nyumba na mali ni urithi apatayo mtu kutoka kwa baba yake, lakini mke mwenye busara au mume mwenye busara, mtu hupewa na nani jamani? Mtu hupewa na nani? Msikilize Roho Mtakatifu, msikilize Bwana akupe. Mke mzuri ni yupi? Yule atokaye kwa Bwana. Pili ni yule atakaye kufaa. Yule atakaye kufaa. Mke mzuri, mume mzuri. Swala la tatu ni yule atakaye kuthamini. Jamani, atakayefanya nini? Naona sasa mnisikilizi na mimi nitaacha sasa hivi kufundisha. Lakini ni yule atakayefanya nini? Atakaye kuthamini. Hakuna kitu kibaya sana kama kuwa na mtu asiyekuthamini. Mbaya sana, unajua, mbaya mno. Na wanawake huwa mnaumizwa sana na wanaume wasiowathamini. Na kama kuna kitu ambacho ninyi mnapenda sana ni mtu anayekuthamini, hata kama hana kitu sana, lakini anayekuthamini, yani unajisikia umefika. Sasa ukishaanza kuona dalili za mtu asiyekuthamini, kimbia sana. Lakini sifa nyingine ni yule mtu ambaye atakupenda kwa dhati, atakayekupenda kwa moyo wote. Yeah? Hawezi mtu kuwa mchumba mzuri kwako kama hatakupenda kwa dhati. Kwa sababu mara nyingi pia katika mambo haya mtu huwa anatafuta kitu kinachoitwa upendo, tena upendo wa kweli. Kwa hiyo upendo ule ukiukosa ule upendo, hakuna dosari na shida na tatizo kubwa kama hilo, kukosa upendo uliokuwa umekusudia kuona kwa mke wako au kwa mume wako. Kwa hiyo mume mzuri, mke mzuri ni yule ambaye atakupenda kwa dhati ya moyo. Yule anaposema I love you, I love you kweli, sio waongo wengine wale. Anasema nakupenda sana, usiku silali, oh sijui sili wala sinywi, huku linanenepa na kunenepa na kunenepa. Anasikia sili, silali, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Uongo mtupu, uongo mkubwa. Alafu mabinti niwaambie kitu. Amsemi basi naacha. Naacha mimi. Kwani mimi na hasara gani nikiacha kuwaambia? Niwaambie kitu sasa. Sasa ngoja niseme ili hawa jamaa wasisikie. Hawa wanaume hawa, wakaka hawa wasisikie. Nanong'ona na ninyi. Isikilizeni kwa makini, maana nanong'ona. Hawa jamaa hawa watazameni jinsi walivyo hawa. Hawa jamaa ni waongo. Hawasikii. Waongo. Yaani lijitu la darasa la pili linamdanganya hata mtu mwenye digrii tatu. Haya majamaa. Mtu na digrii zake tatu anadanganywa na kijana wa darasa la pili na anaingia laini mtu. Hawa jamaa hawa katika swala la uongo ni kama mtu alienda kwenye chuo fulani kikubwa sana cha shetani, akasoma huko akapata digrii ya kwanza na ya pili na ya tatu. Usiwaone hivi. Kwa hiyo mwingine ni kama ana PhD ya kupepesa uongo hapa. Sasa na nyie mna shida nyie. Nyie mkidanganywa tu neno limemtoka tu I love you, mnakwisha kabisa. Kwa nini mnakuwa hivyo? Maongo haya majamaa hasa yasiyookoka sawa sawa. Ya duniani ndio usiseme. Yaani ni maongo aisee hatari.
Lakini hata kanisani yasiyookoka sawa sawa hayo hawasikii jamani. Yasiyookoka sawa sawa maongo. Sasa usisikilize sana uongo wao. Ndio maana wewe unapaswa kuwa mwombaji na kumsikiliza Roho Mtakatifu akufunulie tu nani atafaa. Amen. Amen. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akajifanya atakuthamini, atakupenda na nini, kumbe nitakulavu sana mpaka kufa, kumbe mwongo. Kumbe mwongo. Sasa lakini hawezi kuwa mzuri. Maanake mtu mzuri lazima awe ni mtu atakaye kuthamini, atakaye kupenda kwa dhati ya moyo, yaani moyo wote kabisa. Huyo atakufaa hata kama hana sura nzuri sana. Hata kama sio handsome sana. Na wasikia moyo sasa, sasa mchungaji bwana umeanza. Hasa mtu sio handsome bana, mimi nitampeleka wapi? Eti mnakuwa na maneno yenu, yule halipi. Yule hata tukitembea naye halipi. Halipi wapi ndugu yangu? Kwani anauzwa bei gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kitu kingine, mtu mzuri ni yule ambaye atakuwa hata anakuhurumia. Hivi unajua kuna majitu mengine hayana huruma. Kule kijijini kule huwa hatuna hata viatu. Tunatembea hatuna hata viatu kule kijijini. Ndio maana ukiangalia watu waliotoka vijijini, yani kucha hazipo. Sasa kule sangine mtu na haraka haraka zake anatembea hivi, anatembea hivi. Hasa anajigonga nani kwenye ukucha hivi, alafu natoka. Nazungumzia mtu anayetaka kuhurumia. Unajua mwingine ambaye hana huruma atakwambiaje? Hasa na wewe vipi? Kwani macho huna? Hivi wewe huangalii? Yaani mpaka unajigonga, angalia sasa. Mpaka na ukucha ule mkubwa kabisa, kidole kikubwa, ukucha mkubwa umetoka. Kwani unaangalia wapi na wewe? Kwani vipi? Yeye macho yako. Yaani kumbe hapo wewe ulitegemea hayo kweli? Kumbe ulitegemea kusikia hivi. Pole sana mpenzi wangu. Pole jamani. Yaani ulivyoumia najisikia kama mimi hivi nimeumia. Alafu na vichozi vichozi hata kama vya uongo uongo. Vitamgusa huyo mtu. Sasa lakini angalia, mtu ambaye hawezi kukuhurumia si atakutesa sana. Maana wakati ambapo ungelitaka faraja umekutana na mambo magumu, lenzako ndio kama linakanyagia kwenye kidonda namna hii. Angalia sana. Wewe ukikaa na mtu naona kabisa huyu haonyeshi kama ana dalili zozote za huruma, kaa chonjo. Kaa chonjo, mimi nakwambia. Kaa chonjo, kaa mbali. Mtu asiye na huruma. Sangine hata unaugua kabisa umelema. Jikaze bwana, jikaze. Mwanamke ni kujikaza, jikaze. Wewe ndio umechoka kweli. Alafu jikaze bwana, alafu niwekee maji mimi nikaoge huko. Mbona umechelewesha chakula bwana, mimi nina njaa unajua. Wakati uko hoi, yani tumbo limekamata na umejikunja hivi. Jamaa alikuhurumii kabisa. Epuka sana kuolewa na mtu asiye na huruma. Kila siku wewe utakuwa unalia machozi. Kila siku machozi. Kila siku machozi. Utajaza madebe na mapipa ya machozi. Asiye kuhurumia hata kufaa. Hawezi kukufaa kabisa. Lakini kitu kikubwa sana hicho cha msingi, na nikiseme hapa tena kwa nguvu zote, mke mzuri, mume mzuri ni yule tu atakayekuwa msaada kwako kufika mbinguni. Sema amen. Kabisa. Yaani hata kama, lakini kama atakuwa msaada kwako kwa maombi yake, kwa kukushauri kwake, kwa kukutia moyo, alafu ukafika mbinguni kwa sababu ya jitihada ya mume wako au ya mke wako, huyo ndiye wakukufaa.
Lakini yeyote yule ambaye anaweza kuwa sababu ya kukukwamisha, ya kukukwamisha, ya kukukwamisha, ya kukuangamiza, kama akina Anania na Safira, wale walikuwa ni marafiki wale. Ukiwa na mtu wa jinsi hiyo ambaye sio msaada kwako kiroho, hakusaidii kumcha Mungu, hakusaidii kuwa na Ukristo mzuri, hakusaidii kufika mbinguni, mimi nakwambia hata kama angekuwa mzuri kama malaika, mtu ambaye anakukwamisha kufika mbinguni hakufai. Sema amina. Hakufai kabisa, hakufai, hakufai. Kwamba kama mtu anakuwa kikwazo kwa ajili ya huduma yako, kama mtu atakuwa kikwazo kwa ajili ya wokovu wako, kama mtu yule atakuwa sababu ya wewe kushindwa kufika mbinguni, maana yake hilo ni tangazo kwamba huyo mtu hakufai kwa namna yoyote. Kwa sababu sisi tunapookoka, lengo letu, kiu yetu, shauku yetu, kilio cha mioyo yetu, kwamba tuipige safari hii na tufike juu. Sasa ukikosa kufika mbinguni, si umekosa kila kitu? Jamani, tatizo vijana mnakosaga hata macho. Unapoangalia tu mtu, lazima jambo hili ujiulize, hivi huyu baadaye atakuwa mume wangu au mke wangu, hivi atanisaidiaje katika safari hii na hii njia nyembamba iliyosonga iendayo uzimani? Atakuwaje msaada katika kunisaidia maisha yangu ya kiroho na kunisaidia ni? Sasa ndio maana wakati mwingine mtu mwenyewe yuko hoi bini taabani kiroho chake, yani ni hoi na baba yake mataabani, anajikokota afadhali ya bibi kizee, anajikokota afadhali ya babu kizee. Yani yeye mwenyewe amejishindwa, hawezi kitu. Alafu wewe kabisa kwa akili zako naona huyu ndiye atakayenifaa. Utafika naye wapi mtu wa jinsi hiyo yuko hoi hivyo? Maombi hawezi, ibadani hawezi, kufunga na kuomba hawezi, kuimba hata kwaya hawezi, yani yuko hoi, amejichokea, mapepo yanampiga piga tu, mara leo ameanguka, kesho amesimama, hivi na hivi. Alafu wewe kabisa unasema hapa nimepata the handsome, the most handsome, the most beautiful. Kwa kutazama nini? Kwa kuangalia kigezo gani? Mtu unamwona kabisa huyu kiroho mwenyewe, kiroho chake, yani kukibeba tu kiroho chake hivi. Jamani, mnanielewa? Lakini nyie watoto, unaona kabisa huyu kukibeba kiroho chake kimekuwa ni kizito, yani kinamzidi uzito, anaanguka nacho malati malati. Alafu leo aongezee na cha kwako, alafu wewe akusaidie ufike mbinguni, utaenda mbingu ya nani? Hawezi chochote, hana ushauri wa maana, hana bidii yoyote, hana mwelekeo wa maana. Alafu wewe kabisa unaona huyu, mimi huyu huyu, unaona kabisa huyu hanisaidii chochote. Na shida kubwa nyie vijana na mabinti, mna shida nyie, na macho yenu yanawatesa kweli, vile vigezo vyenu, vile vigezo, kwa sababu ninyi hamwangalia habari ya utu ule wa ndani, na hilo ndio tatizo. Nyie mnaangalia utu wa nje. Alafu vijana wengine bwana wana shida. Hawa vijana wana shida, wanataka kuoa wanawake wa maonyesho. Yaani yule ambaye akiingia kwenye maonyesho na hapo humwambii kitu. Hawa jamaa, leo jamaa sio kuna si mnaelewa ninachosema? Mwanamke wa maonyesho au mdada wa maonyesho. Yaani pengine yule aliyeumbika kuliko kwa akili zao kuliko wengine, kwamba hata akitembea naye utasikia hata nikitembea naye inalipa. Maonyesho, yani ni kama atakuwa anaonyesha kwa watu kwamba angalieni, nimepatia mwanamke wa maonyesho. Sio maonyesho ya ndani, sio maonyesho ya rohoni.
Alafu utasikia si mguu wa nini? Si namba 9, si namba 10, si namba ngapi. Yaani hapo wanalewa kabisa, akili zote kwisha. Hawaangalii hata kama anajua tu kesho hili ni jitu kwanza litanisaliti tu. Hiyo hawaangalii. Hawaangalii hata kama huyu mtu atanisaidiaje nifike mbinguni, haangalii. Sikilizeni wapendwa, sio akili hiyo. Jamani, sisi tumeokoka, si ndio? Lengo kubwa kabisa la mtu aliyeokoka jamani ni kufika wapi? Kabisa. Asikudanganye mtu. Kwa hiyo ukiona kwamba nikipata mtu ambaye hawezi kuwa msaada wa kufanikisha malengo yangu ya kufika mbinguni, maana yake yule mtu hata kama ana pesa nyingi, hata kama amesoma sana, hata kama ni masikini, hata kama ni wa namna gani, lakini kama hawezi kuwa msaada kwako kufika mbinguni, huyo mtu hakusaidii. I am telling you. Na huwezi ukajivuna umepata mtu mzuri, mtu ambaye hata kutia moyo, Bwana twende kwenye maombi, Bwana twende kwenye ibada, Bwana twende sijui kwenye mfungo, Bwana twende hivi. Yaani yeye mwenyewe amejishindwa na mambo haya, hawezi. Hawezi kukuhimiza, hawezi kukusisitiza, hawezi kukusaidia. Alafu wewe eti kwa akili zako hizo unaona kabisa huyu ndiye atakayenifaa. Wewe utakuwa mjinga kati ya wajinga. Kweli kabisa, utakuwa mjinga kati ya wajinga. Na vijana wengi ni wajinga sana, hata mabinti wengi pia, kwa sababu hicho kigezo cha maana hawakiangalii. Mtu mwingine yuko kiroho kizuri, ana misimamo mizuri, ana wokovu mzuri, ni mtumishi mzuri, lakini mtu amtaki yule, anataka wanawake au wanaume wa maonyesho. Hii sio akili. Yaani hii sio akili kabisa. Nawaambia kabisa, hii sio akili. Yaani saa nyingine unaweza kuwa hata na mtu unaogopa hata kwenda kwa mchungaji kumwambia nimepata nani fulani. Maana mchungaji atajua, huyu hamna lolote, hapo ni maonyesho tu. Hapo hakuna sifa yoyote ya kiroho. Hapo tu ni maonyesho. Unaona hata aibu, unaona ukakasi. Yaani una kwa nini? Kwa sababu mtu, jambo la kwanza unajua lazima zile sifa za kiroho, ile misimamo ya kiroho, kuwa mtu wa rohoni, mtu ambaye hata wewe ukikwama kwama atakubeba kwa maombi yake, kwa ushauri wake, kwa kukuhimiza, kwa kusisitiza, ili baadaye yale makusudi yako ufike mbinguni. Si tofauti kabisa na walivyofanyiana akina Anania na Safira. Sema amen. Unajua wale ni nini? Kama moja labda mwanaume yule alikuwa dhaifu, yule dada naye akawa dhaifu, hakuwa na uwezo wa kumsaidia mwenzake. Kama yule dada ndiye alianzisha ule udhaifu, maana yake huyu Anania huyu naye hakusimama katika nafasi yake kumsaidia yule dada na kumponya katika madhaifu yake. Kwa nini? Kwa sababu pengine ndio hivyo, katika kuangalia na kuchagua hawakuzingatia kuangalia mtu ambaye atakuwa msaada wa kiroho kwake na ili kuweza kufanikisha malengo ya kiroho alionayo. Sikiliza mtu wa Mungu, sifa nambari moja, sifa nambari moja ya mtu anayeweza kukufaa ni yule mtu ambaye atakuwa msaada katika maisha yako ya kiroho na baadaye kufika juu mbinguni. Sema amen. Sema amen. Sikiliza niseme tena, hata kama mtu ni mzuri kama malaika, lakini kama hawezi kukusaidia ukafika mbinguni, ule uzuri unakusaidia? Au ule uzuri unakusaidia? Jamani, tuwe wa kweli. Hamna kitu. Ukaishia jehanamu pamoja na kuolewa na mwanaume mzuri, pamoja na kuoa mwanamke mzuri, lakini mkasindikizana jehanamu pamoja. Mmefaidika nini? Hamna kitu. Hamna kitu, that is bure kitendo. Sasa vijana, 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 hey, kwa vigezo vyao umwambii kitu. Jamani, Mungu awabariki sana. Kusema cha ukweli, mimi naona tu nimalizie hapo. Najua mambo haya mimi nafundishaga hata wiki nzima, kwa hiyo hapa nimepita pita tu. Makofi kwa Yesu Kristo mwenyekiti ana.